Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia mpaka leo ikiwa tuko katika mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhan. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia vile vile kwa kutuwezesha kulisikilia kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo kwamba ndo kidogo leo kwa dakika chache hizi tunataka tulizungumzie. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwaje katika kumi hili? Kuna khasaisi gani katika kumi hili la mwisho? Biidhnillahi alkarim ndio tutagusia. Maashara almuslimin, Ramadhani hii atakatufahamu kwamba ni fursatun dhahabiyya kwa Muislamu, fursa ambayo kwamba yaweza isijirudie kwako, kwa sababu ni wengi ambao kwamba tulifunga nao katika Ramadhani iliyopita, mara hii hatukufunga nao. Bimaana chansi kama hii wao wameikosa, lakini mimi na wewe tumeipata. Vile vile yawezekana mara hii tumeswali na watu juu Ramadhani hii, lakini Ramadhani itakayokuja tusiswali nao. Hili ni jambo lawezekana, na pengine tutakuja tutakumbushana Ramadhani itakayokuja. Yaweza kwamba ikawa ni mimi, yaweza kuwa ikawa ni wewe, yaweza kuwa ikawa ni mwingine. Ndio ulimwengu ambao kwamba tuishi nao, kwa sababu maashara almuslimin, kifo hakim si faradhi ati lazima awe ni mtu mzima, la, wala si lazima awe ni mdogo. Kifo ni ule umri ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Huenda ikawa ni Ramadhani ya mwisho hii ambayo kwamba utaifunga. Fakam min sahihin mata bighairi illatin wa kam min saqimin asha tulan min ad-dahri. Ni wazima wangapi ambao kwamba wamekufa bighairi illatin, pasi na sababu yoyote. Wa kam min saqimin asha tulan min ad-dahri, na ni wagonjwa wangapi wameishi miezi na miaka. Kuna watu leo ni miaka wako vitandani, kuna watu leo ni miaka ni watu wazima, tuwapigia mahesabu kama si sasa ni sasa hivi, lakini pengine Ramadhani ambayo kwamba itakuja tutafunga nao. Lakini mimi na wewe ambao kwamba leo ni wazima, yawezekana kwamba Ramadhani itakayokuja tusiifunge. Kwa hili ni fursatun dhahabia kwa kila Muislamu, fursa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuafikia kuipata. Kinachotakiwa ni kwamba ni ighntinamul fursa, ni kupatiliza fursa kama hili ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia. Na fursa kubwa ambayo kwamba tumeipata ni hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani yote ni masiku matukufu, Ramadhani yote saa zake ni saa tukufu, lakini pindi inapoingia kumi la mwisho huwa yale matukufu ni makubwa zaidi na mazuri zaidi, kwa sura ambayo kwamba alokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi inapoingia katika kumi la mwisho.
Sayyida Aisha apokea asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ijtihadi yake fil ashri al-awakhir yajtahidu ma la yajtahidu fi ghairihi. Mtume alikuwa kumi la mwisho akijitahidi tofauti na anavyojitahidi katika makumi mawili ya mwanzo. Sasa mwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa katika kumi la mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu fi kulli al-ashr al-akhir min shahri Ramadhan. Mtume alikuwa akikaa itikafu kwa kila kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mpaka ikaja mwaka ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atakufa, akaketi makumi mawili, akaketi kumi la kati na kumi la mwisho, ikawa Mtume hatoki msikitini sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ni Mtume. Ikawa ni moja katika amarat kuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atakufa ni ile Ramadhani kuketi makumi mawili. Sasa innahu Rasulullah, Mola subhanahu wa ta'ala amemwekea amarati fulani kumfahamisha kwamba Ramadhani itakayokuja hutofunga, akaketi makumi mawili. Mimi na wewe ambao kwamba hatuna amarati yoyote, hatuna dalili yoyote, tunatakiwa tujiandae kinamna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Hii ndiyo sura ambayo kwamba alikuwa yuko nayo pindi inapoingia kumi la mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hadithi ambazo kwamba zinazopokewa na Sayyida Aisha kwamba inapoingia kumi la mwisho, ahya lailahu wa aiqadha ahlahu. Mtume inapoingia kumi la mwisho la Ramadhani huamsha watu wake. Kwanza huhuisha usiku kama ule kwa ibada, kisha na huamsha familia yake. Akamwamsha mkewe, wakasimama katika kisimamo cha usiku. Ni nini? Ni kumi la mwisho ambalo kwamba lina mambo mingi ambayo kwamba haipatikani katika makumi la mengine, na jambo kubwa zaidi ambalo kwamba liko katika kumi la mwisho ni Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ambao kwamba ni usiku mmoja kwa mwaka, haujirudii. Hakuna usiku ambao kwamba una mazaya makubwa zaidi kuliko Lailatul Qadr, na ni usiku ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema iltamisuha fil ashri alawakhir, utafuteni usiku kama hunu katika kumi la mwisho, ambalo kwamba ni kumi ambalo kwamba leo tumelianza. Kwa hiyo ni masiku ambayo kwamba mwanadamu hatakiwi kuyakosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema iltamisuha fil autar, utafuteni usiku kama hunu katika siku za witri. Ni usiku ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Angalia sura aliyoifungua Hamim, surati Dukhan, Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Tumeiteremsha Qur'ani fi lailatin mubaraka. Taban aya hii kuna iddatu tafasir ambapo kwamba baadhi almufassirina wameifasiri kwamba ni lailatun nisfi min Shaaban. Ni tafsiri ipo, lakini tafsiri ambayo kwamba imeshikwa ni wengi ni kwamba ni Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Mola Subhana asema katika Lailatul Qadr yufraqu kullu amrin hakim, kila amri, jambo ambalo kwamba limekatwa uta mufassirin katika kuifasiri aya hii ni wasema usiku wa Lailatul Qadr ndio makadiri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya mwaka hushukishwa kila mwaka. Taban kama itasihi pengine kuiita bajeti ya mwaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika Lailatul Qadr, kwamba mwanadamu haya listi ya mwaka huu watakaokufa ni fulani na fulani na fulani. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, kila jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala Amelipitisha hushuka katika samaa dunia katika usiku hunu, Lailatun mubaraka inna kunna mundhirin. Sasa wewe sawirisha, iwe ni usiku ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huteremsha makadiri yake kwa wanadamu, kisha ikawa uko katika ibadat. Wewe watarajia makadiri yako yatakuwa ni namna gani? Na yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, Mola Subhanahu wa Ta'ala hukifuta atakacho na hukithibitisha atakacho. Mola Subhanahu wa Ta'ala pengine kwa ile kusimama ibada, kufanya ibada katika usiku kama ule, ikawa ni sababu ya wewe kukunjuliwa katika riziki zako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam au riwayat ambazo kwamba zimekuja ni kwamba watu huongezewa umri, watu huongezewa umri. Kuna qasas kadha wa kadha, cha karibu ninachokumbuka katika zama za Sayyidina Nuh au Sayyidina Isa alayhi salam, bwana alotoa sadaka ambapo kwamba sadaka kama ile aloihitajia hana chochote, lakini akaitoa sadaka, ikawa ni sababu bwana kama yule ikawa aongezewe umri, na alikuwa afe siku ile. Sababu gani? Sababu amefanya jambo zuri. Kwa hiyo fiha yufraku kullu amrin hakim, huenda pengine alikuwa mwaka huu wewe ufe, lakini kwa ile kwamba umesimama na umeuwafiki Lailatul Qadri, na ikawa fiha yufraku kullu amrin hakim, ikawa ni sababu ya wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala kukuongezea umri wako. Na kuongezewa umri kama wanavyozungumzia ulama, saa zingine ni mubarak. Mola Subhanahu wa Ta'ala hukutilia baraka katika umri wako. Mola Subhanahu wa Ta'ala hukufanya maisha yako yakawa ni mapesi, ndiyo kuongezewa umri, au ni sampuli moja ya kuongezewa umri ambayo kwamba wameizungumzia ulama. Wewe waonaje kwamba maisha yako ni magumu kisha kufa hufi? Sawirisha hebu, kila unavyokwenda maisha magumu, maisha na ndio hufi sasa. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala, moja katika kukuongezea umri ni kukundulia katika maisha, kukutilia baraka, ikawa maisha uliyoishi ni midogo, lakini ikawa yule mmoja asema, azungumza, asema mimi napenda kusoma na napenda kuandika vitabu. Ni nini? Kwa sababu niishi umri mrefu. Watu wakamshangaa, uishi umri mrefu vipi? Kwani kutunga kitabu ndio Mola atakuongezea miaka kiumri? Asema la, sio namna hiyo. Asema maana yake itakuwa mimi nimekufa, lakini jina langu bado lipo. Ikawa ni umrun mubarak, ikawa wewe uko ndani ya kaburi, lakini bado uko hai katika alhayatu dunyawiya, bado wazungumziwa kwa uzuri. Ni moja katika kutiliwa baraka na kuongezewa umri. Kwa hiyo fiha yufraku kullu amrin hakim, moja ni kukunduliwa kimaisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala kukufanyia mapesi mambo yako. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatwambia kwamba Lailatul Qadr iko katika mwezi wa Ramadhan, kisha akatwambia kwamba Lailatul Qadri iko katika al-ashrul awakhir, kisha akatwambia Lailatul Qadri iko katika al-autar, siku za witri za mwezi za kumi la mwisho. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akatwambia kwamba Lailatul Qadri, mmoja yule sahaba ambaye kwamba alionyeshwa Lailatul Qadri, au ni yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyeshwa Lailatul Qadri, kisha asema, kisha nikasahauzishwa ni usiku gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba, iltamisuha fi 75, itafuteni katika mwezi 25 na katika mwezi 27. Taban kuna akwali nyingi za Lailatul Qadr. Moja katika akwali za Lailatul Qadri ni kwamba Lailatul Qadri iko katika usiku wa 17, kwa kuwa ni siku ambayo kwamba kulizuka Ghazwati Badr. Lakini kauli ziloshikwa ni wengi ni katika al-autari ya kumi la mwisho ambalo kwamba tuko ndani yake, na hasatan katika mwezi 25, kuamkia mwezi 25 na kuamkia mwezi 27 na kuamkia mwezi 29. Baadhi ya ulama Miongoni mwao Alimamu Ahmad amekatikiwa yeye Lailatul Qadri ni mwezi 27, na ndio taona wazee wetu salafuna salih katika mwezi 27 ijtihadi yao ni kubwa zaidi kuliko katika miezi mingine. Bali ulama wakaendelea kusema na kukatikiwa kwamba Lailatul Qadri ni mwezi 27 kwa ile kuisoma Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun hiya, wasema kilma cha hiya, ukivihesabu vilma va inna anzalnahu fi lailatul qadr utapata ni vilma 30, na kilma cha hiya kiko nambari 27. Wakakatikiwa kusema kwamba Lailatul Qadr ni mwezi 27. Bali baadhi ya ulama wameendelea kuzungumza katika kutafuta usiku kama hunu na kusema kwamba ikiafiki siku ya Juma ikawa usiku wake ni moja katika al-autar, siku za witri, basi ni ahra an yakuna hiya laila, an takuna hiya lailatul qadr, kwa tarajiwa zaidi kwamba iwe ni Lailatul Qadr. Leo tuko mwezi 20 kwa hisabu zetu. Kesho Jumamosi ni mwezi 21, Jumapili ni mwezi 22, Jumatatu ni mwezi 23, Jumanne mwezi 24, Jumatano 25, Alhamisi 26, bimaana kuamkia Ijumaa ni mwezi 27. Kwa hiyo itakuwa tumepata jiwe moja kwa ndege wawili. Kwanza ni usiku wa 27, na usiku wa 27 ni moja katika masiku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema, na ni siku ambayo kwamba kilma cha hiya kimeafiki katika Suratul Qadri, na ni usiku wa moja katika al-autar, kisha ni usiku wa Lailatul Jumaa. Kwa hiyo maashara almuslimin, kama tutalala siku zote, lakini Alhamisi kuamkia Juma tusilale usiku kama huu. Siku zote na tulaleni. Mafumu siku zote tulale, maana sisi ni wavivu sana, ni wavivu mpaka wa nafsi zetu. Siku zote na tulale, lakini hunu usiku wa Alhamisi kuamkia Juma, maashara almuslimin, tusiupoteze. Ni usiku ambao kwamba ni ahra, watarajiwa zaidi wanavyozungumza ulama kuwa kwamba ikawa ndiyo usiku wa Lailatul Qadr. Maal asafi shadid, waona hizi siku zilobakia. Mwaka jana nilizungumza haya masiku yalobakia ndiyo masiku ambayo kwamba watu wapumzika kufanya ibada, ndiyo masiku ambayo kwamba huwa tumechoka kufanya ibada, lakini kumbe hatujui. Kullun yad'i waslan bilaila wa laila la tuqiru lahum bidha, kila mmoja atarajia kwamba yeye ndo amefaulu, lakini mambo sio namna hiyo. Kama masiku yote umelala, basi hizi ni siku ambazo kwamba ndio hufai kulala. Kama zile siku zilizopita alikuwa ni sunna kusimama usiku, basi masiku haya ndiyo faradhi kusimama usiku, hasa katika siku ambayo kwamba tumeashiria. Lakini alwaqi'u almushahad, hali ambayo kwamba leo tuko nayo, nenda madukani, nenda katika masoko, tena hasa maalasafi shadid, watu hawaoni nafasi ya kufanya ibada ya kwenda shopping mpaka usiku. Wewe hebu niambie, kuanzia baada ya kufuturu, mama ama mwanamke na mume mumetoka, mumeenda masoko, madukani kutafuta nguo na kutafuta mazuri ya Idi, kisha ikaja mkirejea nyumbani ni saa 6, matarajia mutainuka usiku kuswali nyinyi? Si ni urongo hunu? Taban hatukatazi Eid ni sunna, ni mtu avae nguo mpya, ni sunna marwiyun an rasulillah, mtu avae nguo mpya, lakini si kwamba ati tuyakose haya. Lakini na bali maal asafi shadid, watu saa zingine si kwamba atuenda kununua nguo, la, wala si kwamba atuenda fanya shopping. Kuna wengine huwa wapenda tu lile zahma, Wapenda tu ile msongamano. Kuna watu tabia yao wao ni hivyo, hawaendi nunua chochote, waenda na shilingi 100 tu, 50 ya kwenda, 50 ya kurudi na 20 ya kununua kachiri ambayo kwamba itamsongeza. Apenda lile zahma tu. Tuko wapi? Tumefeli, tumekosa makais, tumekosa vipimo, tumekosa murua, tumekosa akhlaq, tumekosa kila jambo ambalo kwamba litatukurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuyapatilizeni haya masiku. Kama nilivyoashiria katika mukaddima, huenda ikawa hii ni Ramadhani ya mwisho wapambana nayo. Huenda Ramadhani ijayo tusifunge na wewe. Masiku ni haya masiku 10 ambayo kwamba yamebakia. Khairun min alfi shahr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ni usiku ambao kwamba lau utaudiriki, basi wewe hauna matatizo kwenye mwaka mzima huno, hauna dhiki katika miaka iliyopita, kwa sababu ukiudiriki Lailatul Qadr ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Mtume ashatwambia kwamba mtu ambaye kwamba ataipata Ramadhani, au raghima anfun man adraka Ramadhan falam yughfar lah, ameangamia yule ambaye kwamba ameipata Ramadhani kisha isiwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yake. Sasa kaif iwe Ramadhani umeipata na umeifunga kisawasawa, kisha na ukaupata usiku wa Lailatul Qadr. Chembele cha Waswahili, tandika ulale, huwa tayari wewe min alfaizin. Mola tuwafikie, Mola atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.